Habari zako kaka?
Shwari kabisa bana.
Za masiku.
Mbona siku hizi umekaa kibosibosi sana DJ Cue? DJ hutaki tena nini?
Umeanza ankali.
Mimi nauliza tu bana, siku hizi kama
Umeanza ankali.
Ma DJ ujue, ma DJ wakijipata ujue wanakuwa na biashara biashara nyingi yani tunaona.
Unajua udj huwa hautoki.
Of course, yes.
Haufi, haupotei, hautoki. Upo tu. Can you imagine kwamba hii reunion imenifanya nifanye mazoezi kwa siku moja tu, lakini nimerudi kama vile miaka yote nilikuwa niko hewani.
Wanasema ukijua umejua kama baiskeli.
Kabisa, kabisa. Kwa hiyo jana ilibidi nitumie usiku wa jana nifanye mazoezi ya kutosha kabisa, nihakikishe kwamba leo nikiingia kwenye stage basi watu waseme huyu ndio Q yule tunamfahamu. Na unajua ukijua unajua tu. Vitu vingine vinakuja automatically.
DJ Cue. Bana Q, hivi kwa nini ulikuja ukachukua hili jina la Q? Yaani maana Q yako watu wanaweza kuwa wanachukua Q kwa ile herufi Q, lakini Q yako ni ile Q ya ku hivi Q unakuwa una CUE ambayo maana yake ukiwa kwenye DJ session unakata ama unazuia, una hold wimbo unauzuia wimbo kwamba napataka hapa, kwa hiyo wimbo usimame hapa, una cue.
Ndio. CUE. Ni kama kukata. Au unazuia, Ndio. Sawa sawa. Hilo jina lilikuwa lina maana nzuri sana. Wakati tunaanza kupiga tunatokea kwenye utamaduni wa turntable LPs.
Yeah.
Na ule utamaduni ulikuwa na vitu vitatu tu. Kulikuwa kuna play, stop na pause.
Play, stop and pause.
Hamna story nyingine. Haya mambo yenu ya pitch sio nini hivi na hivi unatafuta kule kule.
Kivumbi hiyo.
Umeshaelewa. Sasa wakati utamaduni ule unaendelea, ikaja kitu kinaitwa Q, ndio wakatusaidia sasa kuweza kukamata wimbo sehemu. Kwa hiyo wakati napiga nilikuwa na sifa ya kuwa jamaa bwana ana Q nyimbo, yani utapenda. Umeshaelewa? Unajua kuna zile una mix nyimbo, lakini sio kila mtu anaanzia kupiga wimbo mwanzoni. Unaweza ukaanza kupiga wimbo kwenye bridge kwa sababu kuna beats zinatembea peke yake, alafu then ukarudi nyuma. Kwa hiyo kile kitendo cha ku Q nilikuwa labda anafanya vizuri sana, watu wakaniita DJ Q, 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 ikawa jina limezoeleka. Lakini sikuwahi kujiita hilo jina wala sikufikiria kwamba ningeweza kujiita hilo jina, yani ilitokea tu ikawa hivyo. Unaona bwana, basi jina likakuwa ikawa ndo Kwenye kushika pale.
Kwa sifa yako kubwa ni kwenye kushika pale. Pop. Bwana Q bwana, unasikia Black DJ Cue.
Unaona bwana. Unaona bwana. Wakati huo utamaduni wetu ndio tunazungumzia wa LP.
Okay.
Ndio.
So time zenu zile
Ndio.
sifa ilikuwa ni kama hivyo. Kuna sifa moja moja ya QQ, huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi, lakini pia kulikuwa kuna sifa ya milazo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona bwana? And wewe kwa kukusikiliza asili ya kipindi ambacho nimekuja nimekukuta tukafanya kazi, lakini kwa kukusikiliza pia ulikuwa umebarikiwa sana.
Ndio.
Sio ulikuwa ndo umebarikiwa Kwenye milazo ambayo nafikiri hii ni skill ambayo inawasumbua sana vijana wa sasa hivi.
Sana kwenye milazo. sana,
Vijana wengi wa sasa hivi ni watu wa kukati, yani anakat, anatafuta vionjo vikali vikali vile.
Kati nyingi sana milazo hakuna. Sasa.
Yani una mixing unaweza usisikie kabisa, unaweza usienjoy kabisa. So hivyo. Kwa hiyo ulianzia kule kwenye turntables.
Ndio maana yake.
Na huko ndiko ambako skills ndo zilikuwa zinahitajika zaidi
sana. Kwa sababu kule unakuta unapiga vitu ni vichache na unatakiwa kuwa na timing kubwa sana, kwa sababu kwa mfano ukiwa unatumia kama unatumia labda let's say laptop, una uwezo wa ku EQ nyimbo sehemu, hata kama nyimbo inaisha ukaweza kuirudia ikaendelea. Lakini kule ilikuwa ukipotea maana yake ni kwamba umepotea. Kwa hiyo lazima uende na timing, kwamba unaona kabisa na watu wanacheza nyimbo mpaka verse ya mwisho, yani mpaka chorus ile ya mwisho mtu anataka acheze wimbo, umeshaelewa? Kwa hiyo lazima uwe mzuri sana wa mixing kuhakikisha kwamba sekunde zako 20 zilizobakia katika wimbo unaisha, basi uzitumie uweze kumix ngoma nyingine iende na ilale, maisha yaendelee, watu wa enjoy. Kwa hiyo ilikuwa unakuwa uko busy sana kiukweli. Uko busy kiasi kwamba unajikuta tofauti na sasa, unaona unaweza ukapiga una relax. Unaona kipindi kile ilikuwa ukiingia cabin hutamani hata kuwa na chupa ya kinywaji kwa sababu unaona inakupotezea muda. Umeshaelewa?
Alright.
Tofauti yake ni hiyo.
So Q, sasa kwa jinsi ambavyo umeniambia hapo na nini, manake era yako wewe ilianzia nyuma kidogo.
Ndio.
Inawezekana ikawa sio ile ya nyuma sana, lakini ilikuja ikapokea Na Unaingia kwenye era ya watu ambao walisaidia sana ukuaji wa Bongofleva Kwa namna yenu, kila mmoja alicheza kwa nafasi yake.
Ndio. Kabisa. Sana. Ndio.
Umeona eh? Kuanzia club mpaka DJ. Na bahati nzuri sasa kuna kwa mfano kuna wengine ambao kwa mfano leo tutakuwa tu na Podi. Podi anajulikana kabisa alikuwa ni club. Umeona Bilicanas pale na nini. And wewe umekuwa kote.
Ndio.
Umefanikiwa kote, unajua.
Ndio.
Umefanikiwa kwenye club, ukaja ukafanikiwa pia kwenye radio, unajua eh?
Ndio.
So wakati ambao ulianza kuingia, unakumbuka ni miaka gani ambayo ukaanza kupata ile interest ya kuingia?
Nakumbuka nimemaliza form 4 kabla make mimi nilikuwa ni mwalimu. Kabla ya kwenda chuo cha walimu nimemaliza tu form 4 ya mwalimu.
Ala, professional, kumbe ni mwalimu. Bwana, hii ndo ananisanua hii bwana.
Kabisa.
Okay.
Nimemaliza tu ile form 4 nikaajiriwa moja kwa moja Club Bilicanas kwa sababu mziki ulikuwa ndio maisha yangu toka nikiwa niko shule.
Bana, yani umetoka shule umeingia Bilicanas.
Moja kwa moja. Na hiyo ilinipa changamoto sana kwa sababu nilikuwa niko mdogo. Na unajua kipindi kile ukiwa DJ wa Bilicanas au wa sehemu kama zile, uko mtaani unapita, nizungumzia labda kwa mfano, labda nikupe mfano mmoja. Unakumbuka marehemu Kanumba, ule ustaa wake alivyokuwa nao, basi ilikuwa ni kama DJ sasa anapita mtaani anaonekana vile. Yani ulikuwa ni mtu maarufu kupita kiasi kwamba ukipita mtaani watu wanafungua milango wanatoka nje wanakuangalia, bwana DJ Q anapita hapa.
Yeah. DJ Q yule ndo okay, yeah.
Umeshaelewa, yani ni hivyo yani. Kwa hiyo tulianza huko nikiwa mdogo sana, and then niliendelea kusoma wakati naendelea kufanya kazi vile vile. Kiukweli Freeman amenilea mimi kama mtoto wake. Nimekaa pale miaka zaidi ya 10. Umeshaelewa? Na nakumbuka
You're talking about Freeman Mbowe. Okay.
lakini unakumbuka hiyo Bilicanas tunazungumzia ni kwa haraka haraka tu, ilikuwa kabla ya Bills kulikuwa kuna kitu kinaitwa Space 1900.
Yeah, ambayo hiyo
Hiyo ndio ilikuwa imeanza ya kwanza kabisa. Wakati huo akina Saidu, ningekuwa na Saidu ingekuwa ungepata raha sana, kwa sababu Saidu ndio alikuwa mtu ambaye alikuwa anaihodhi, anaiendesha hiyo sehemu.
Yeah. Wanasema ilikuwa inaitwa RSVP.
RSVP baadaye.
Alafu ndio session ikawa hiyo ama kuna what's the difference between hiyo umesema nini Space 1900 na RSVP tofauti ni nini hizo?
Space 1900. Ilikuwa tofauti kwa sababu Space 1900 ilikuwa ndio club Bilicanas zinaanza. Yani ilikuwa ndio mwanzoni kabisa mwa disco linapigwa pale. Wakati huo Mbowe anakodisha ile sehemu, anachukua kodi yake.
Okay.
Sio mwenye disco lile. Umeshaelewa? Wakati huo disco naliendesha kina Saidu.
Ah.
Umeshaelewa, ndio owners wa lile disco. Lakini ilikwenda
Mbowe sasa wanamzungumzia Mbowe mkubwa au Mbowe huyu wa sasa hivi Freeman?
huyu wa sasa ya Freeman, umeshaelewa eh?
Okay.
Na wakati huo baadaye ikaja New Space 1900.
New Space.
Hiyo ni sehemu ya pili. Unaona bwana, ndio ikaja RSVP. Ndio ikaja RSVP, ndio ikaja Mbowe and then Club Bilicanas.
Kwa hiyo ilianza New Space alafu ndo RSVP. Okay. Bilicanas.
Sasa sisi ni zao la Club Bilicanas. Mbowe ilikuwa tunaenda na sister zetu wakati huo wanatuchukua tunaenda kucheza muziki, unajua bwana, unajua katika familia kaka unakuwa mnoko mnoko zamani. Unaona bwana, masista wakitoka wewe unaambiwa nenda nao hao. Umeshaelewa mambo ya disco toto yale. Kwa hiyo mnaenda wao wanacheza, wao wanaangalia kwa sababu bado mdogo wala uenjoy chochote kile, unashangaa tu wao wana enjoy, wanakunywa, wanafanya nini, unaona bwana, mwisho wa siku mnarudi wote nyumbani.
Wanafurahi, yeah.
Kwa hiyo mimi age hiyo sikufikia, nilikuwa bado mdogo. Ila mimi ni zao la Bilicanas ambayo sasa hii ilianza mwaka 92.
Okay. Yes, Club Bilicanas bwana naambia rasmi baada ya hizo changes za RSVP na hiyo Space 1900 ndio ikaja Club Bilicanas mwaka 1992.
Ndio. Sawa sawa. 92. Na baada ya Bilicanas kulikuja
So Bilicanas ndio ambayo Freeman Mbowe ndo aliamua kuwa ame take over, sio?
ndio, sasa yeah, na aliamua kufanya kitu ambacho ni cha kisasa zaidi. To be honest, ukikumbuka Club Bilicanas mpaka sasa hivi pamoja na club zilizopo hakuna ambayo imefikia hata robo, sio nusu.
Kweli eh?
Amini nakwambia. Bilicanas ile
Hapo Q unazungumzia vitu gani hasa?
nazungumzia kitu cha kwanza, unajua club ni kwanza ni muundo wa club, jengo lenyewe, jinsi unavyoingia mle ndani. Umeshaelewa eh? Muundo huku umeenda juu, huku umeenda chini, kuna hivi kuna hivi, umeshaelewa bwana. Kitu cha pili, ukiondoa muundo wenyewe, music system. Umeshaelewa? Kipindi kile unaingia cabin, unakuta labda let's say unaona mashine ambazo umefunga pale zipo kama sita kwenye cabin. Umeshaelewa? Yani cabin ni kule mpaka kule. Umeshaelewa? Alafu mkiingia kwenye session unakuwa watu wawili. Kunakuwa na DJ alafu kuna mtu mmoja anaitwa DJ. Yeye anakuwa anacheza na ana control taa.
Umeshaelewa? Na DJ na DJ mnaenda kuwa kitu hiki kimoja. Umeshaelewa? Kwa sababu yeye anajua unapiga nini kinachofuata, acheze taa gani. Kwa mfano house, anajua kabisa jamaa anapanda na house, anakwenda na strobe.
Bwana.
Labda anakwenda na R&B, kuna taa ambazo anakuwa anakwenda nazo. Kwa hiyo mnakuwa cabin mko watu wawili, kitu ambacho mpaka kesho hakuna. Umeshaelewa? Hata ule wafu, kuna wakati unakuta kwa mfano ilikuwa ikifika saa 6 kamili, labda mziki unazimwa. Kimya kabisa bap.
Sawa?
Saa 6 kamili. Unaona bwana. Alafu ule ukimya unashushwa na ngoma moja kali sana. Sasa pale ndio kunakuwa na show ya DJ kama dakika 5 mtu anacheza na taa. Unakuta watu sasa wacheze wanakaa wanaangalia dancing floor zile taa zinapopishana ile michezo ya zile taa. Umeshaelewa eh? Kwa hiyo bado nazungumzia kwamba Bills ilikuwa ni klabu ambayo mpaka kesho hakuna iliyofikia hata robo, sio nusu. Amini nachokwambia, unaona bwana.
Okay.
Sound system, lighting system, mfumo wenyewe wa klabu, usalama wa pale na kila kitu ulikuwa unapenda. Alafu jamaa kitu ambacho alikuwa amekipatia zaidi, aligundua na customers tofauti. Sisi wenyewe mle mle ndani kuna sehemu kwa tunaita Manzese. Ni sehemu Ushuani mle mle ndani. Umeshaelewa eh? Kwa sababu tunaamini kwamba huku kulikuwa Uswahilini, huku kulikuwa ndio Ushuani. Alifungua sehemu ya pili ambayo ilikuwa inaitwa Much More. Umeshaelewa? Much More ilikuwa ni sehemu ya watu weupe zaidi. Mziki ambao unapigwa pale ilikuwa ni sana, ni techno full and house.
Wageni tunasema.
Umeona eh? Kwa hiyo ni mziki wa mbam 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 mwanzo mwisho. Umeshaelewa? Kwa hiyo ule mziki una watu wake. Sasa ile ilikuwa ni sehemu ya washua zaidi. Utasikia kule labda mziki tofauti ni reggae kidogo, raga, dancehall, lakini house ina take over, inapigwa kwa muda mrefu sana. Ndio sehemu ambayo ilikuwa sehemu hiyo. Kwa hiyo mtu ambaye anadhani kwamba yeye anapenda mziki ule alikuwa anakwenda Much More. Lakini pia hapo hapo Bilicanas palikuwa pana Sugar Mama. Sugar Mama ilikuwa chini. Maana yake ni kwamba Sugar Mama ilikuwa ni sehemu ambayo watu wanakwenda kucheza mziki wa zamani sasa, lakini wa Kiafrika. Mutwash, rumba, zouk, calypso. Umeona ndio kwa tunaenda za kifadha zile zinacheza kule.
Za kifaza hizo.
Na kule ilikuwa ni klabu ambayo imetengenezwa, alafu ina partition, yani inasema kucheza alafu ina partition ya kupumzika. Yani unaweza kwa labda mteja umechoka sana, umelewa, una package yako unaambia bwana kalale kupumzika pale. Na sio kama una labda sehemu labda imefichwa, kuna curtains kidogo inawekwa hivi, una kitanda kizuri kabisa na kila kitu. Lakini club umeshaelewa bwana.
Bwana.
Unalala zako pale asubuhi ukiamka unapewa chaji yako bwana, ulilewa jana, ulikunywa hivi, umepumzika kulipa kiasi hiki na hamna shida. Kwa sababu mtu umemsaidia kiasi kwamba kwa ulevi ule inawezekana angetoka akapata ajali au na kitu kingine.
Ajali
Kwa hiyo tulikuwa tunategemea kwamba inapofikia mtu amefikia katika level hii ya ulevi ni kwamba lazima apumzike.
apumzike. Da, okay.
Kwa hiyo ile ilikuwa inaitwa Sugar Mama. Na pale tulikuwa tuna entertain watu wazima zaidi. Unaona bwana. Kwa hiyo ni hiyo.
Sasa hivi hamna hayo mambo.
Kwa hiyo hakuna.
Maki angekuwepo vijana ovyo angekuwa anajifanya wamelewa muda wote. Vijana wa ovyo.
Wapo hao.
Umkute mwanangu Sai Excel tena hapa anajifanya kalewa naye. Anajifanya anayumba, babu vipi? Nipeni nipumzike, kumbe ana mambo yake.
Kalale. Unaona bwana. Kwa hiyo sasa ile unajua watu wamekaa kwa muda mrefu sana wakasema bwana kiukweli kabisa starehe imepotea. Vile vitu ambavyo tunacheza kipindi kile hakuna. Upigaji wa DJ umekuwa tofauti kabisa. Unaingia sehemu kwenye music sessions hamna. Umeshaelewa. Unaingia sehemu kwenye DJ kwenye music DJ hata playlist hana. Umeshaelewa? Yaani hicho ni kitu ambacho nakwambia kweli bro, lazima DJ awe na playlist. Whatever the case, unaenda sehemu unajua kabisa bwana napiga simu yangu mimi muziki wangu ni wa hivi, lakini lazima ujiandae kwamba leo pamoja na wateja watakuwa wanataka vitu fulani, lakini ngoma hizi lazima zitembee.
Okay.
Umeshaelewa? Kwa hiyo ile imeleta tofauti sana.
Sawa.
Unakuta
So Q, before hujaendelea hapo, wewe ulichukuliwa wakati uko shule.
Ndio.
Maana yake ni kwamba ulikuwa una balaa sana, yani unajua mpaka wamekufuata ukiwa mtoto, na kama ulivyosema mpaka mzee Freeman mwenyewe akaamua kulea.
Sana.
Umesema amekulea kama miaka 4 8, miaka 10, sio mchezo, na maana alikukubali sana kukufanya kijana wake.
Miaka 10. Sio mchezo. Sana. Ndio.
Ule skills mpaka katika age hiyo ndogo mpaka Mr. Freeman anakuchukua pale, ulizitoa wapi?
Music inakuwa kwenye damu. Cha kwanza ukitaka kuwa DJ lazima upende DJ. Umeshaelewa?
Sawa sawa.
Mimi katika kitu ambacho kiliniharibia kidogo shule, DJ ilinivurugia kidogo shule. Yani nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nafanya vizuri sana. Sikuwahi kuwa mtu wa tatu darasani. Mimi namba 1 2, lakini nilianza kufika form, no, nilipofika darasa la 7 kuingia form 1 nikapotea hapa kwa sababu nilikuwa nimeingia sana kwenye mambo ya music.
Yeah. Yeah.
Unaona bwana, unatoroka nyumbani unaenda music usiku, wazazi hawajui. Unaona bwana, unarudi unaruka ukuta unaingia ndani hawajui. Unaona bwana, nakumbuka marehemu bibi yangu, Mwenyezi Mungu amrehemu, ndio alikuwa anajua siri zangu zote. Mimi nikirudi atanifichia chakula.
Mashallah, alikuwa na upendo yani.
Unajua mabibi wanapenda sana wajukuu, Unajua yani maisha yale.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ilikuwepo, na wakati huo tulikuwa tuna sound nyumbani. Lakini sound ya nyumbani ambayo ilikuwepo ilikuwa tunapiga na tape. Unaona bwana, na tape ilikuwa inakufundisha vitu vingi sana, kwa sababu tape, nazungumzia kanda zile. Kipindi kile tunatumia Thompson Original kama unakumbuka.
Kanda, yeah. Ah, Thompson.
Unaona bwana.
Yeah, sio mchezo.
Tape ilikuwa inakupa akili nzuri sana kwa sababu tape ilikuwa haina pitch. Tulichokuwa tunakifanya tape, tunafunga double deck, unafunga deck kushoto, unafunga deck kulia, katikati mixer. Unapiga kama unapiga na turntable au kama unapiga na CD au unapiga na laptop. Lakini unachokifanya wewe kwenye tape, milango ile ya tape ilikuwa tunaingoa. Kwa hiyo tape unaipress, unaipachika tu namna hii pap. Kwa hiyo pitch yako wewe ni kidole. Wakati una mix nyimbo unazuia ile roll. Kama nyimbo inakimbia unaiminya kidogo iende sambamba na hii, inapoumana umeiachia inakwenda.
Unajua hiyo ilikuwa tough sana hiyo kutumia tape.
Sana.
Eh?
Hiyo ilikuwa yani lazima uwe na akili ya kujiongeza, vinginevyo
Hiyo ni akili kubwa sana,
Yeah.
sana.
kwa sababu kuiumanisha nyimbo kwa kutumia tape sio shughuli ndogo.
Yeah, sure.
Kabisa.
Yeah. Yani sijui bana, lakini kwa ile tape kuizungusha hivi.
Ile kuzungusha.
Na inafika wakati unapochukua pen unazungusha ile tape, unajua kabisa ngoma fulani iko hapa. Unakuwa tunaweka alama ya pen kwenye ile karatasi ya nini ya kuna kikaratasi ambacho kinaonyesha ndani, tunaita nini, plastic nylon ile. Unaweka alama ya ngoma ambazo unazitaka, unaweka kwa alama chap, unachora unachora unachora, unajua ngoma fulani inaikuta hapa, ngoma fulani inaikuta hapa. Na kweli ukisikia ukifika ukiitegea hapo, ukiweka kama utapishanisha ni sekunde 5 6, ngoma hii hapa hii. Yani unazoea.
So how ulikuwa unajua kama hapa ndio iko hapa chap? Au ulikuwa ukisikiliza unaistop unaitoa?
Kwa mfano unajua unasikiza tape yako, Unajua kwamba nyimbo namba fulani ipo dakika fulani, nyimbo namba fulani ipo dakika ya fulani, umeshaelewa? Kwa hiyo sasa inapokuwa inaanza ile nyimbo unatoa ule utumbo, unatoa ile tape, unaangalia, unajua imeanzia hapa. Kwa hiyo pale inapoanzia unaweka alama.
Alama, okay.
Kwamba hata ukizungusha na peni inafika ikaribia maeneo, unajua ni itakuwa ni hapa hapa, kama itaenda mbele ni kidogo, itarudi nyuma ni kidogo. Mwisho wa siku utaiweka kweli, unapatia na inaenda.
So kwenye kuzungusha Cue ulikuwa una haya mambo ulikuwa unahesabu mzunguko ama unafanya?
Hapana. Hesabu mzunguko, isipokuwa unapozungusha unaiangalia ile tape. Unazungusha, unasamisha, unaiangalia. Unazungusha, unaiangalia mpaka unajua kwamba hapa ilipofika ndio maeneo ambayo nahitaji mimi. Unaipress, inakusaidia wewe badala ya kutumia, kwa sababu deck unatumia sasa huku inapiga uenda na huku inapiga. Umeshaelewa bwana? Kwa sababu lazima uwe na kitu cha tatu sasa ambacho inakufanya sasa wewe uwe na uharaka. Unajua upigaji wa tape ni mgumu. Kwa hiyo sasa unapiga nyimbo moja, lakini still tayari umeshaandaa nyimbo ya pili ipo kwenye tape. Kwa hiyo sasa ili usidisturb ile deck unatumia mkono sasa ku forward ile tape ili irudi tena kwenye deki ya pili ambayo unamalizia kutoa ile tape huko.
Yeah.
Sasa hiyo inakusaidia wewe kuwa na uharaka kwamba unajua nishapata nyimbo ya kwanza, nyimbo ya pili, ya tatu hii hapa hii. Kwa hiyo utakuwa unapiga hauna pressure. And then unapoweka unatafuta tena nyimbo ya tatu nyingine ili uweze kwenda na muda.
Okay. So mpaka ukafikia wa utaalamu sasa tutakuwa tunaimalizia hiyo point.
Ndio.
Yaani mpaka ukaja ukachukuliwa. Ilikuwaje hapo wakati kujifunza na hizo skills? Walau for 2 minutes hapo.
Mnatoka sometime mnaenda kwenye mapati, unakuta labda mnakuwa na pati za shule labda, au pati za, unajua zamani ilikuwa ile mnatoka labda mnaenda Rungwe Ocean, unakuta labda ni group la watu mnatoka pamoja mnaenda beach, mmechukua radio zenu, mmechukua tapes na nini vitu kama hivyo. Kwa unakuta watu wanakuona unapiga, wana enjoy. Umeshaelewa? Mwisho wa siku bwana unajua da jamaa mzuri, jamaa mzuri. Mwisho wa siku unaenda sehemu kuomba kazi, unakuwa interview. Unaona bwana, jaribu. Kipindi kitu tunafika hapa tunakuta wazungu fulani kina John Lu. Unaona bwana, wanafika wanakupa mashine bwana, jaribu, unajaribu, unakuta ni mzuri, wanakuchukua unaingia moja kwa moja. Unaona, kwa hiyo ni hivyo, baada ya kufanya interview unakuta wanakupenda, unaingia unapiga kazi.
All right. I see.
Kwa hiyo mimi niliingia pale kihivyo kwamba nilikuwa kuomba kazi nikiwa najua kabisa kwamba naenda kuomba. Unaona bwana.
Uhakika.
Na uhakika, na kweli nilienda nikaomba kazi na nikapata.
So inspiration ya kwanza, yani mtu ambaye alikuinspire wa kwanza kabisa ambaye alikuja akakufanya ukaingia alikuwa ni nani zaidi?
Sikuwa na wafuatilia sana ma DJ wa Bongo zaidi ya kina marehemu Karikari.
Kalikali, okay?
Alafu mimi nilikuwa napenda sana kuangalia ma DJ wa nje.
Nilikuwa mtu wa movie sana. Kwa hiyo kwenye movie nilikuwa nakutana na ma DJ wengi sana kwenye zile movie, naona show zao, actions na nini zilikuwa zinanihamasisha, kina Funk Master Flex, nilikuwa naangalia vitu vyao, naona bwana Kwa hiyo mimi nilikuwa na vile vitu ambavyo naviona nje, natamani sasa na mimi niige, nione kwamba na mimi nakwenda hivi.
Funk Master. Yeah.
Na kweli unajua kitu kama unakipenda unajaribu kufanya na unakuta kinakuja, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni hivyo.
All right. Okay.
Lakini kipindi kile nilikuwa nawasikiliza sana hawa kwa wabongo hawa kina Karikari, nawasikiliza sana na nanua tape zao. Unaona bwana, kipindi kile tunaenda kwa Guru pale, kama unakumbuka Kariakoo Record, ilikuwa ndio studio ambayo unaweza kupata ngoma zote za ma DJ wote zimemixiwa.
Okay.
Na katika watu ambao kiukweli kabisa ulikuwa ukihitaji ngoma mji huu, akina G-Love walikuwa wanatisha wa jamaa.
G-Love. All right, so asante sana. Tuko na DJ Cue, yeye ni mmoja kati ya ma DJ ambao wamefanya kazi Club Bilicanas, na hawa ndio ambao wamefanya kazi kubwa pia katika kuisaidia ukuaji wa Bongofleva. Najua wengi mtakuwa wanasema vipi tena, mbona zinapigwa za kifaza au sio bwana? Wengine wanaziita sijui bakulutu sijui na vitu kama hivyo. Lakini na sababu yangu ya msingi sana, niko na DJ Cue hapa ambaye ni mmoja kati ya wale ambao tulikuwa tumekubaliana kuwa leo wangefika kutoka Club Bilicanas. Wao waliweza kuwa ni watu ambao walisaidia sana ukuaji wa muziki wetu nyumbani Tanzania na Bongofleva kwa ujumla, na aina nyingine za muziki. Kwa hiyo kuna story kuhusiana na aina hii ya muziki pia ambayo nimepiga hapa, nitakuja kumwambia. Lakini nirudi kwenye playlist ya mkali ya DJ Black one more time, na alianza na wimbo wa Guantanamera kutoka kwa mmoja kati ya watu ambao wamebarikiwa kuwa na vipaji vingi sana. Yeye ni mwimbaji, yeye pia ni mpiga vyombo, ni mtayarishaji wa muziki, lakini pia ni mwanasiasa. Kwa hiyo yeye amebarikiwa vitu vingi. Anaitwa Wyclef Jean, na kule kwao anakotokea kabisa kwenye asili yake, yeye ni Marekani mwenye asili ya Haiti. Ameshawahi kupambania sana kuingia kwenye siasa akitaka urais wa nchi hiyo, na mara nyingi amekuwa anakumbana na kashikashi nyingi sana, lakini anaonyesha kuwa yeye ni mwamba, mmoja kati ya watu ambao wana uwezo mkubwa kwenye muziki wa Amerika na kwingineko duniani. Tumesikiliza pia demu yangu ya Mchizi Mox akiwa na Ngwea. Tukamsikiliza fundi wa muziki wa R&B anaitwa Donell Jones, ngoma inaitwa This Love, moja kati ya nyimbo nzuri sana. Usher Raymond, My Way, hii ilikuwa ni jina la album ambayo ilifanya vizuri sana ya My Way, na kuna maneno mengi yanazungumzwa kuhusiana na Usher Raymond na kupitia kwake kwenye mikono ya Diddy, ingawaje Usher Raymond amekuwa hataki kabisa kuyazungumza. Na itakumbukwa kuwa Diddy alikuwa ni mmoja kati ya watu wa kwanza ambao walichukua kipaji cha Usher Raymond, lakini hawakufanikiwa katika project ya awali kabisa ambao waliweza kuifanya, na mwisho wake sasa akaweza kumdrop. Lakini alipofika kwenye mikono ya Jermaine Dupri, ambaye arguably anaweza kutajwa kama ni producer bora bora kabisa wa R&B na hip hop nchini Marekani kwa sababu ya katalogi yake. Watu wengi huwa wanataja majina ya Dr. Dre kama ni producer bora kabisa wa hip hop, probably na R&B kidogo. Wanamtaja sana Dr. Dre watu wengi, lakini wapo watu ambao kama watasimamishwa kwenye stage moja na Dr. Dre, inaweza mzee mzima akaangukia pua, na mmoja wapo ni Jermaine Dupri. Kuna producers wawili ambao watatu ambao hawatajwi sana, Black na Q, lakini hawa bwana wanaweza kumtoa nishai Dr. Dre kwenye verses kama wakipandishwa kwenye stage. Mmoja wapo ni huyu Jermaine Dupri. Jermaine Dupri ana sifa ya kuwa katika nyimbo ambazo nyingi ameziproduce, nyingi pia ameandika, sifa ambayo Dr. Dre hana. Dr. Dre katika album zake ambazo ana rap mwenyewe amekuwa akiandikiwa. So nyimbo nyingi za Dr. ameproduce akiwa na timu yake ile, lakini Jermaine Dupri amekuwa akiandika. Usishangae ukisikia nyimbo za Usher Raymond labda ziliandikwa na Jermaine Dupri, ama nyimbo za wasanii wa kike kina Mariah Carey, amewaandikia watu wengi sana. So katalogi yake akiamua kupiga ambazo ameandika ni hatari, ambazo amezitengeneza ni hatari. Lakini pia jamaa ameingia kote R&B, ameingia kwenye pop na vile vile ameingia kwenye hip hop. So huyu ni ndio maana juzi kati hapo walimpa ile tuzo ya heshima, lakini arguably ni producer hatari zaidi. Alafu majina mengine mawili ambayo watu huwa hawayazingatii sana, mtu mmoja anaitwa Darkchild ambaye ni mmoja kati ya watayarishaji hatari sana duniani. Mpitie huyo mtu anaitwa Darkchild. Amefanya kazi na kina Brandy na wengine.
Halafu kuna mtu mmoja anaitwa Salam Remi, the original one.
Yeah.
Kuna Salam Remi ambaye yuko Marekani. Ni jamaa fulani ambaye haongei sana na wala haonekani sana. Ni moja kati ya watu hatari sana. Huyu Salam Remi alikuwa anafanya kazi pia na yule Wyclef Jean ambaye wimbo wake umepiga Guantanamera. Waliwahi kufanya kazi pamoja. Hao watu ni hatari sana kwenye production. Yaani wana vitu vya ajabu sana. So anyways, tumejaribu kugusia hao. Ruff Ryders Anthem ya DMX tumeisikiliza, DJ Black ameipiga. Alafu umepiga Mimi ya Geez Mabovu, Chidi Benz pamoja na Fid Q.
Yeah. Jeez Mabovu. Yeah.
Na story moja ya kufurahisha sana kuhusiana na wimbo wa Mimi. Mimi kuna kipindi ambacho Lamar alikuwa anafanya production alikuwa pale mdogo mdogo, na mimi ndo nilikuwa nimeanza kazi na nini, nilikuwa as a radio producer na nini. Niliwahi kwenda kwa Lamar wakati nachukua nyimbo. Zamani unajua tulikuwa tunaenda studio unachukua nyimbo unaondoka nazo.
Yeah.
So nilienda kwa Lamar, kwa bahati mbaya aliniwekea huu wimbo wa Mimi. Haukuwa wimbo ambao alitaka niupige.
Alitaka kuwa, yeah.
Sasa nilipofika kule studio nikaanza kusikia, nikasema bonge la ngoma kali. Nikamuuliza babu vipi? Yaani nikamuuliza tu Lamar vipi, kuna hii ngoma umenipa hapa inaitwa Mimi, niiachie nini? Ah, alistuka kinoma. Akaniambia do bwana, sasa hiyo itakiwi kutoka hiyo kabisa. Na kuomba usije ukaiachia. Alafu huo ulikuwa ni wakati ambao kama ukivujisha wimbo, yani mtangazaji ama DJ ukivujisha wimbo, wewe unaonekana bonge la mjanja, yani kwamba umeipata ya kwanza.
Yeah, of course. Yes, ndo mtu wa kwanza, ndo mtu wa kwanza pia.
Yeah. Huwezi amini, nikamuonea huruma Lamar and nilikaa nao huu wimbo kwa mwaka mmoja karibu na nusu. Ndio akaja kuniambia sasa tuuachie ule wimbo bro. So nilikuwa nataka na kuonyesha tu Yes.
Mimi singeweza.
Mimi nilikuwa najaribu kuweka mahusiano baina ya mimi na mtu, kwa sababu unajua kitu haikuwa haki kumwachia. Alishakuwa na plani za baadaye.
Yeah, of course.
Kwa hiyo haikuwa haki. Nilikuwa naumia kwamba ni wimbo mkali.
Wimbo mzuri alafu unakaa nao vipi?
Umeona? Yeah. Kwa hiyo nilikaa nao kwa muda wa mwaka mmoja na nusu huu wimbo. And yeah, tukasikiliza That's My Name Bow Wow. Hii imetengenezwa pia na Jermaine Dupri ambaye tumetoka kumzungumza muda si mrefu.
Yeah.
And Mary J Blige Family Affair ambayo sasa hii imetengenezwa na kipenzi cha wengi Dr. Dre, au sio? Na ni wimbo wake ambao nafikiri story nishairudia sana. Wimbo huu wa Family Affair Mary J Blige uliweza kumnufaisha mara mbili Dr. Dre. Ukiachana na mafanikio makubwa ambayo Dre aliyapata kupitia Mary J Blige, maana it was number one song, si ndio? Lakini Dr. Dre alilipwa dola milioni 2 extra baada ya kampuni moja ya maji kutaka hiyo beat tu kutumia kwenye tangazo lao. Tangazo la maji liko Marekani, kwa hiyo wakatumia hiyo beat.
Yeah.
Hiyo pesa ina maana haikumuhusu Mary J Blige.
Haikumuhusu, ilikuwa ya producer.
Ndio maana tunapozungumzia kuwa beat mali ya producer, kwa maproducer wetu hapa nyumbani waelewe kuwa ni mchongo mzito sana. You know?
Yeah.
So $2 million alitia kibindoni. Of course $2 million kwa Dr. Dre is nothing, lakini ni hela ambayo imemfanya akaendelea kuwa tajiri.
Ni hela. Yeah.
Yeah, kwa hiyo tunazungumzia hapa. And then ndugu yangu DJ Black akapiga pia wimbo ambao ni pendwa sana kwa wana hip hop wengi Tanzania, Roho Saba, wimbo unaitwa Nakupenda Hip Hop. Of course ulikuwa ni wimbo mzuri sana. Roho Saba sasa hivi kutokana na majukumu yake hawezi kufanya interviews na nini, kwa hiyo tunaendelea kuvumilia, si ndio?
Kabisa.
Tunaendelea kuvumilia. So ladies and gentlemen, I told you hiyo ilikuwa ni playlist ya DJ Black, najaribu kuipitia pitia na stories hapa na pale, but DJ Cue bwana yuko hapa, umeona bwana. Na DJ Cue utaweza kuniambia wewe umepata kushuhudia wale ma DJ wa kwanza wale waliotoka kabla haijawa Club Bilicanas, eh? Nikitaka uniambie era ipi ilikuwa ni best. Kuna era ambayo ya oldies, wanataka oldies gold, tumezoea tunaita oldies gold.
Always,
Kuna era ile, alafu kuna era ya old school ambayo hapo old school hapo kuna golden, tunaita golden era of hip hop ambayo pamoja na R&B lakini kwa inaitwa golden era ambayo nafikiri inaanzia mwishoni mwa 80, of course mwanzoni mwa 90, mwanzoni mwa 90 mpaka inakuja mpaka kwenye mwanzoni mwa 2000.
Old school. Ndio.
Kuna kipande kama cha 15 years hapo ambapo ndo the rise of kina Naughty by Nature, kina sijui kina Tupac, Biggie, unajua Jigga, Jay-Z, Nas na wote mpaka hapo kufikia 2000 hapo, yani miaka kama 15 fulani hivi. Hichi golden era, right? Alafu kuna era iliyokuja ikaja crunk era, trap na mpaka sasa hivi.
Ndio.
Unazitazamaje hizi era? Ma DJ wengi wa generation yako wanaamini ile era ya oldies ile ilikuwa noma sana, na kidogo golden era wanaikubali kidogo golden era, alafu wao wanaishi, wengi wanaishia 97 hapa, 97 yani mwisho walipokufa Tupac na Biggie, wengi waliamua kuachana nayo golden era, ingaje na kusogea mpaka 2000. Era ipi unaitazama hapa, kwa sababu zimepigwa ngoma nyingi hapa?
Ndio.
Era ipi kwako unaitazama kama ni era bora zaidi?
Yeah, 80s oldies.
Na wewe umeingia huko huko. Kwa nini mnaitazama hii era kama ni bora zaidi?
Soul ni mziki ambao umeufanya, yani umefanya, umetengeneza hisia za watu wengi sana kupenda mziki.
Soul music.
Soul music.
Yeah.
Unaposikiliza soul, yani ni mziki ambao yani wenyewe tu usiuelewe, uelewe, yani unajikuta mwili wako na wewe unaimba ule mziki.
Kama inavyoitwa soul yenyewe.
Kama unavyoita soul wenyewe, haukosea. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kwamba labda era ipi ilikuwa iko vizuri zaidi kwenye mziki, mimi nakwambia bado 80s mpaka sasa.
Ile oldies, ile.
Ile oldies.
Oldies gold wenyewe wanaita.
Ilikuwa ni shida.
Okay, sawa. Tutarudi huko. Nilipiga wimbo wa Tshala Muana.
Ndio.
Okay, naweza kaupiga kidogo tena hapa kwenye background.
Dezo Dezo.
Dezo Dezo. Umeona bana. RSVP pamoja na ile inaitwa Space 900.
RSVP. Yeah.
Nini Space 900, something like that.
1900.
Zilikuwa ni era ambazo kulikuwa kuna ma DJ kama hivyo kina Seydou probably na DJ Junior Challenger, Amani Misana wewe anajiita Amani Misana, DJ Junior Challenger.
Ndio. Ndio.
Okay. Hizi era wao walikuwa wanapiga sana hizo masoul manini mafunky hayo, au sio?
Ndio.
Hawakuwa wako interested ama hawakuwa na knowledge labda, ama kulikuwa kuna ufinyu wa wasanii wa kibongo, ingawaje tayari historia inaonyesha kwenye miaka ya 85 hivi tayari kulikuwa kuna wabongo wana rap.
Ndio.
Before ya Saleh Jabir mwenyewe inasemekana kulikuwa kuna watu wana rap.
Ndio.
Nilizungumza naye Mama Basa, alinitajia kuna kina watu wanaitwa kina Conway Francis na even alimention marehemu Ephraim Kibonde kwenye late 80s naye alikuwa na rap.
Ndio.
Lakini era ile ya ma DJ ya kina Seydou, ndio maana ningependa sana angekuwepo leo angetuambia. Seydou na Amani hawa ambao ndo mliwakuta nyinyi, hawakuwa wanadili na wasanii hawa wa kibongo bongo, lakini inasemekana hawa kina Tshala Muana, Bozi Boziana, Pepe Kalle, hawa ndio watu ambao waliwavutia na waliwahi kufanya nao kazi pale pale Bilicanas wakati huo wa zamani.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini generation yenu nyinyi ndio iliyokuja ikaibeba Bongo Flava.
Sasa
Nini ilikuwa sababu hapa? Nini kilikwamisha kule nyuma wasiwakubali wale rappers wa kibongo wa zamani kabisa? Lakini nyinyi baadaye mdogo mdogo ndo mkaweza kuibuka nao.
Kuna wakati muziki wa dance uli take over. Yani bila kusikia rolling za guitar, bila kusikia drums, snare, percussions, vitu kama hivyo, mtu bado anaona kama vile hajasikia muziki.
Yeah.
Sasa Bongo Flava wakati inaanza ilikuwa ni muziki ambao ulikuwa hauwezi kupigika popote. Umeshaelewa eh? Unakuta wakati inaanza tunasema kwa sababu kipindi kile ilikuwa actually sio Bongo Flava, ilikuwa ni hip hop.
Eh? Yeah.
Kwa sababu wasanii wote walikuwa wanachana zaidi.
Yeah, of course ilikuwa hip hop. Wanachana.
Kulikuwa hamna watu kuimba. Sasa ulikuwa ni muziki ambao unaonekana kama vile ulikuwa hauwezi kuuza, hauwezi kukubalika kama muziki wa hobby tu yani. Umeshaelewa eh? Sasa ilikuwa ni ngumu sana kuweza kupenetrate, kuweza kutoa kupigwa labda kwenye club na watu wakacheza. Na majority unavyokuwa unapiga muziki, unataka kucheza nyimbo ambayo watu waende kwenye stage wacheze. Huwezi kupiga muziki kwa sababu unataka kumtoa msanii au kupiga nyimbo ya nyumbani wakati unapiga huo wimbo and then dancing floor watu wote wanakimbia wanakaa pembeni. Umeshaelewa? Mimi nafikiri hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa zaidi. Na kwa mfano ukisikiliza wimbo wa Dezo Dezo unaopiga hapo, hizi zilikuwa ni ngoma ambazo utazisikia zaidi kwenye sherehe,
Okay.
sio kwenye club. Ni una ngoma zilikuwa zinapigwa kwenye club na kuna ngoma unazisikia kwenye sherehe. Nenda kwenye harusi, nenda kwenye nini, utazisikia hizo ngoma zinapigwa. Lakini ukiingia club hautozisikia. Aidha uende kwenye live band ukute labda band inapiga copy ya hizo nyimbo wakawa wanacheza, au band yenyewe akina Tshala Muana wao wamefika wakawa wana perform. Utaenda kwenye mziki huo na utaenjoy. Lakini club zilikuwa hazipigwi sana
Ila walikuwa wanaitwa wana perform hapo.
Yeah, kwa sababu wasanii walikuwa wanafanya vizuri kipindi hicho ilikuwa ni wao. Kwa sababu ukiangalia katika miaka ya 80 kwa 90 muziki ambao ulikuwa umeshika sana Kiafrika ni muziki wa Kongo. Umeshaona bwana, Kongo na South Africa, akina Brenda Fassie, akina Yvonne Chaka, umeshaelewa. Sasa unakuta ilikuwa kumpata msanii wa South Africa kuja huku ni kama unamchukua msanii Marekani. Umeshaelewa, yani ilikuwa ni kitu kizito kidogo. Na ilikuwa mtu akileta msanii toka South Africa tunasema da bwana amekuja Brenda Fassie hapa, ni jamaa amepambana, ni shida yani.
Katisha.
Umesha, lakini kuwachukua wasanii kutoka Kongo ilikuwa kidogo ni rahisi. Na wao wenyewe soko lao kubwa sana lilikuwa liko Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa lazima waje.
Nilipata story ya Kanda Bongo Man kujaza uwanja wa Taifa, sio?
Na kiingilio kilikuwa 100,000.
Ah?
Imagine miaka hiyo.
Hivi hiyo 100,000 ilikuwa ya uwanja wa Taifa au ilikuwa kwenye ukumbi?
100,000 ni uwanja wa Taifa na uzio ulivunjwa.
Acha bwana.
Ndio nakwambia.
Oya, sio poa. Alafu jua kipindi kile
Sio poa.
Tulikuwa tunaulizana bwana, hivi 100,000 watu
100,000.
Kipindi hicho 100,000 sio mchezo.
wanaenda? Lakini watu walijaa na uzio ulivunjwa.
Mzee wa in the morning. So mziki wa Kongo ulishika sana.
Ulishika sana, ulitana vizuri sana ulishika.
Hivi ni nini ilikuwa kiini cha ule mziki ama ni kwa sababu tulitokea tangu kabla ya nyinyi pia ilitokea huko kwenye kina sijui kina wale mzee Franco nani ya walikuwa before.
Ilikuwa mi nafikiri ukiondoa kina Mzee Franco ambao walikuwa wamepita katika miaka ya zamani zaidi, tukizungumzia hawa ambao tunawazungumzia sasa hivi bendi kama labda akina Wenge, El Paris na akina Bozi Boziana, Mzee Benz, unakuta mziki ule ulikuwa umeshika sana kwa sababu ya videos. Watu wanajua mziki unaenda na vitu viwili, mziki unaenda na style ya kucheza. Kwa hiyo watu walikuwa wamependa sana mitindo ya Kikongo ya kucheza, ilishawishi wengi. Kwa hiyo tukajikuta sasa tunapenda mziki wa Kongo na pia tunapenda mitindo ya uchezaji wa nyimbo za Kongo. Na ndio sasa huku tukaja na kitu tunaita bolingo. Japo tafsiri ya bolingo ni tofauti kabisa na tunavyoichukulia sisi, lakini sisi tuliita ule mziki wa bolingo ambao wao wanaita labda let's say unaweza kusema kama ni sebene, kitu kama hicho, lakini ni mziki wa bolingo. Na unakuta labda kipindi kile kutokana na aina ya mavazi kwa watu wanavaa, fashion yake ilikuwa ni sana sana unaenda Kikongo zaidi. Unaona bwana kipapaa fulani hivi, umeshaona eh? Kwa hiyo na ile miondoko ilikuwa inaendana. Kwa hiyo Wakongo walishika mziki kipindi kile. Walishika na kama unakumbuka hata Tanzania wakati zinaanza bendi za FM Academia kipindi kile Mzee Muta anaanzisha hizi bendi, ilikuwa wasanii wengi walikuwa ni Wakongo.
Yeah.
Unakuta katika bendi nzima kuna msanii mmoja wawili tu wa Tanzania, lakini wanaobaki wote ni Congolese.
All right. Sawa sawa. So haikuwa rahisi kuweza kuchukua hawa rappers na nini.
Ilikuwa ni ngumu sana. Na kingine ambacho kilikuwa kimefanya iwe ngumu pia, rappers wetu walikuwa hawawezi kupiga mziki wa live. Na kipindi kile ilikuwa mziki wa live ndo mziki ambao una hit, ndo unaongoza stage. Hiyo pia ilikuwa ni changamoto.
Aha, kwa hiyo pia hata ilikuwa kwenye performances na nini.
Mimi nakumbuka Mr. Two ndio alikuja kuonyesha kwamba Bongo Flava ni mziki, sio kama watu wanavyochukulia. Kipindi kile alikuwa naimba, nakumbuka wimbo wa kwanza Shauri Tanga, ulikuwa unazungumzia yale mabweni yaliyokuwa yameungua moto.
Yeah, of course.
Kwa hiyo ndio wakaanza watu kupata kwamba kumbe kuna hawa vijana kuna vitu wanaimba ambavyo
Wanaweza kutengeneza.
vinaenda hivyo, yani ndio tukaanza kukubali huo muziki kuanzia kipindi kile.
Yeah. Leo nilikuwa nazungumza na mtu mmoja alikuwa ananiambia kuwa haya majina mawili tulikuwa tunazungumzia last week, tulikwenda nyumbani kwa Professor J, so alikuwa anazungumzia hiyo, akawa anasema watu wawili ambao hawazungumzwi ipasavyo, japo tunawaheshimu lakini bado hatuwazungumzi ipasavyo. Wa kwanza ni Sugu alafu na Professor J, kwa sababu anasema Sugu kama ambavyo tulivyozungumza kulikuwa hawaaminiki na nini, lakini he did it wakati ambapo hapati pesa, au sio bwana?
Professor J, ni kweli. Ndio.
Yani heshima haipo, lakini bado alikuwa anaendelea kutoa album mpaka ameweza kufikisha album 10.
Sasa.
Sio mchezo, yani kwamba tangu zilikuwa hazimlipi hivyo kama ambavyo watu wanafikiria, lakini aliweza kuwa na hiyo consistency ya kuweza kutoa, si ndio bwana?
Lakini watu walikuwa wanatoa. Ndio.
Na kuweza kufika hapo ambapo alifika na vitu kama hivyo. Sawa. Hiyo ilikuwa ni sehemu mojawapo ambapo alikuwa anajaribu kutaka kufahamu kwa nini wasanii kutoka Kongo walikuwa wanapata hizi nafasi.
Na wengine wakawa wanashindwa kuweza kuipata hizo nafasi pia kwa namna moja ama nyingine. Na Cue hapa ameweza kutueleza kwamba haikuwa rahisi kutokana na kwamba kwanza wao wenyewe walikuwa hawaaminiki, lakini uwezo wa kuperform live ilikuwa pia ni ngumu na factors za hapa na pale. Tunajaribu kuangalia sasa hivi tunajaribu kuiangalia tunasemaje kitu kama evolution hivi kutoka kule ambako hao ma DJ wa Bilicanas walipokuwa mpaka kuja kuzaliwa kwa Bongofleva ya sasa, ambayo ukiangalia sasa hivi wasanii wamekuwa hawapati tabu. Asilimia kubwa ya nyimbo ambazo zinapigwa kwenye clubs, bars na sehemu hizi ambazo ni open hizi za kwa ajili ya muziki zimekuwa zikilia sana nyimbo za kwetu pia. Sometimes wamekuwa wakiruka nao hasa kwenye upepo wa hiki ambacho kinaitwa Amapiano.
Amapiano.
Sasa hivi watu wamekuwa wanajiachia sana. So nitapiga wimbo huu kama ni sehemu tu ya ushahidi wa wale ambao alikuwa anatokea. Professor J alikuwa anasema naamini nitashinda. Of course ilikuwa ni vita kali sana ya Bongofleva mpaka kuweza kuja kufika hapa tulipofika. Be right back, tuko na DJ Cue in the house.